Ni kwamba sisi hapa wilayani kwetu limetukia tukio ambalo lilitokea tarehe 9 kuamkia tarehe 10 usiku, mida kama ya saa 4 hivi au saa 3, saa 2. Hatukuwa na muda na nani uhakika zaidi ni saa ngapi, lakini kwa mujibu wa uchunguzi wa awali inaonekana kwamba ilitokea mida hiyo. Ndio maana nasema kati ya saa 2 mpaka saa 4 hapo. Katika hospitali yetu ya wilaya tunatoa huduma za kuwahudumia wagonjwa mbalimbali, wagonjwa wa nje na wagonjwa wale wanaolazwa. Sasa kulikuwa na binti mmoja alilazwa pale kwa ajili ya matibabu, alikuwa anasumbuliwa na malaria na wataalamu wanasema alikuwa pia na UTI. Kwa hiyo akaona malaria iko severe, wakamlaza pale kwa ajili ya kuendelea na matibabu. Amelala pale kama siku 2. Sasa kuna tukio ambalo tunasema si la kawaida, ni la kinyama sana, lilitokea siku hiyo niliyoisema ya tarehe 9 kuamkia tarehe 10, muda huo wa saa 2, kati ya saa 2 na saa 4, kwamba mhudumu, yani nesi au muuguzi aliyekuwa anawahudumia wagonjwa alifanya kitendo ambacho kwa kweli ni cha kinyama na ni kitendo ambacho hakikubaliki, kwa maana alimbaka yule binti aliyekuwa anapata huduma wakati yeye ndiye aliyekuwa anamhudumia. Alimbaka muda huo, lakini tukio liliripotiwa muda huo huo, tulipata taarifa likaripotiwa polisi, na tunashukuru kwamba polisi walifika kwa muda ule ule na viongozi wake wote wa idara ya afya walifika, mkurugenzi wa halmashauri alifika, basi akachukuliwa akapelekwa polisi, na mpaka sasa hivi ninavyoongea bado yuko kituo cha polisi. Leo au kesho, leo ndio walikuwa wanakamilisha uchunguzi wao kwa ajili ya kumpeleka mahakamani. Na nashukuru kwamba niliongea na OCD akanambia zile taarifa za mwanzo ziko vizuri, zinatoa matumaini kwamba ushahidi utakaopatikana ni ushahidi mzuri wa kuweza kumpeleka mahakamani. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kesho au kesho kutwa atafikishwa mahakamani kwa ajili ya kwenda kufuata taratibu za kisheria. Na niseme kwamba nimetanguliza kusema kwamba ni tukio la hovyo, na nyie wenyewe ndugu zangu waandishi mnaweza mkaona kwamba ni tukio ambalo sio la kawaida. Mtu ambaye ana profession ya kuhudumia wagonjwa anageuka yeye ndiye anaanza kuwatendea matendo ambayo sio ya kibinadamu kama ilivyotokea. Kwa kweli ni kitu ambacho kimetuhuzunisha na kusikitisha sana. Ukiondolea hiyo kwamba sheria itachukua mkondo wake na mambo mengine yanakusanywa, lakini kwa ubinadamu tu ni kitu kwa kweli ambacho kinatisha. Kama muuguzi kijana ambaye ameaminiwa, ameajiriwa na serikali, anageuka kufanyia wagonjwa wananchi wetu vitendo vya unyama namna hiyo, kwa kweli ni kitu cha kusikitisha sana. Lakini sisi kama kamati ya usalama ya wilaya pamoja na watu wote tunao waongoza katika wilaya tumechukua hizo hatua. Ninaamini kwamba zitafika mahala zitatupeleka kuzuri ambako tunatarajia sheria itachukua mkondo wake na atawajibika kwa kile ambacho alikitenda.
Tabora, Kigoma, Katavi na mikoa yote ya jirani, mpo tayari kubrandi biashara zenu? Basi naomba usikivu hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na bidhaa na duka la kuzia. Ndiyo, najua nimekuchanganya. Biashara ni branding, na Sam Online Tanzania tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako kwa huduma zifuatazo: logo design, name tag, mabango ya 2D na 3D, lightbox, roll up banner, sticker printing, banner printing, office branding, t-shirt printing, car branding, 3D plate number. Hautajutia kutuchagua, kwani huduma zetu ni za ubora na weledi wa juu. Tunapatikana Tabora, jengo la NSSF. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0713611408.